Wizara ya Ardhi hii leo ilikuwa mbioni kutupilia mbali madai kuwa zaidi ya hati miliki milioni 3 ambazo zilipewa wananchi katika maeneo mbalimbali kama vile Mombasa na Kwale si halali. Waziri wa Ardhi Jacob Kaimenyi akisema kuwa kumekuwa na upotoshaji kuhusu uamuzi aliyoutoa Jaji Joseph Onguto na kuwa hati miliki zote zilizochapishwa ni halali.
Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, kama uko na hizi hatimiliki msiogope, siko sawa, siko sawa.
Hati hizo zilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Ardhi wa wakati huo Charity Ngilu. Kulingana na kesi iliyowasilishwa kotini, utoaji huo wa hati miliki haikufuata sheria na kuwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi chini ya unahodha wake Mohamed Swazuri haikuhusishwa.
Kuna umuhimu sana kuwe na rules and regulations ama utaratibu ya namna vile hatimiliki zitatengenezwa na National Land Commission.
Kulingana na Waziri Kaimenyi, tayari kamati maalum imebuniwa kusikiza maoni ya wananchi huku ikihitajika kukamilisha zoezi hilo mwezi ujao. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi ilikuwa imepania kutoa hati miliki milioni 4 kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Wizara ya Ardhi sasa ina miezi 12 pekee kuhakikisha kwamba imekutana na washikadau wote wanaohusika na masuala ya ardhi, kuhakikisha kwamba wametoa mwongozo maalum wa kutoa hati miliki. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Wizara ya Ardhi, Nairobi.